Ngenga za wananchi.
Karibu tena katika Ngenga za Wananchi. Bado tuko hapa Chuo Kikuu Ardhi, tuko na vijana, tunazungumzia kama kizazi hiki kimepotoka zaidi ama la. Kipindi kilichopita vijana walisema ya kwamba kuna baadhi waliosema hiki kizazi hakijapotoka kwa sababu hakuna jipya chini ya jua, yanayotokea yalishawahi kutokea. Wengine wanaona kwamba kizazi hiki bwana, huenda kinahitaji kuwahiwa, wanakwambia tukikiwahi kitapona. Vijana wanaendelea kusema nini kuhusiana na kizazi hiki? Mimi ni Samson Shaz, karibu tuendelee kuwasikiliza.
Ngenga za wananchi.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Hadija Jafari Makwaya. Nasoma Bachelor of Science in Land Management and Evaluation mwaka wa tatu. Nikachangia kwamba maadili ya vijana wa sasa hivi yameporomoka kwa sababu ya teknolojia. Teknolojia imepelekea vijana wa sasa hivi kuharibika na kushuka kwa maadili kwa sababu sasa hivi vijana wengi tunatumia mitandao ya kijamii vibaya. Unakuta mtu masaa 24 upo online, unaangalia sijui vitu mbalimbali nini, unaangalia watu wanavyofanya mitandaoni na wewe unakuja unaiga. Kwa hiyo vile inapelekea kwamba nini, maadili yetu yawe yameporomoka. Alafu pia malezi ya wazazi. Wazazi wengi sasa hivi wako bize na biashara zao, mambo mbalimbali. Kwa hiyo unakuta hawana muda wa kuwashape watoto wao. Watoto unakuta mara nyingi wanakuwa wanakaa na wadada wa kazi au wanaishi tu bila msimamizi yoyote. Hii inapelekea nini? Mmomonyoko wa maadili, kutokuwa na maadili.
Hadija, mpaka hapo umefika, kuna mambo gani yamekupita we ya mmomonyoko wa maadili ambayo umeyashinda mpaka sasa hivi uko chuo?
Yes. Mimi mambo ambayo niliyoyapita ni swala la kwanza kuvaa uchi, yani niseme kuvaa kutojistiri. Yani mtu unakuta unavaa nguo lakini unaonesha maungo yako ya mwili. Ukiangalia hata dini zetu haziruhusu. Ukiangalia dini ya Kiislamu inakataza, dini ya Kikristo inakataza. Haturuhusiwi kuvaa kuonesha, labda unakuta mtu anavaa kinguo kinaishia juu ya magoti. Dini haziruhusu. Mimi naona hilo ni yes, of course.
Na hiyo ni toka utoto wako. Kwingineko huku kwa vijana wenzako, masuala ya pombe, sigara, shisha.
Mimi kwa masuala ya pombe sijawahi kutumia sigara, sijawahi kwa sababu ya malezi ya wazazi wangu. Mimi nimekulia katika maadili ya Kiislamu, yani wazazi wangu wamenishape, yani wamenilea kwa maadili yale ambayo yanahitajika, yani ya Kiislamu zaidi, kwamba sijui kunywa pombe. Sisi katika dini ya Kiislamu nasema kwamba kunywa pombe ni dhambi, dhambi kubwa sana kwa Muislamu. Na mimi sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara.
Hongera sana. Kwa hiyo unataka kusema ya kwamba kizazi kinachokosa maelekezo ya wazazi na dini hakitoboi kimaadili.
Asante. Yes, of course, kwa sababu kwamba kwanza ukiwa na hofu ya Mungu, dini, yani kuna mambo ambayo hutayafanya hivyo, na mambo ambayo hutayafanya ni mfano mambo ya ovyo ovyo, mfano kama mtu unajiingiza kwenye makundi ya ovyo ovyo. Ndio maana unakuta vijana wa sasa hivi matukio mengi unakuta labda kijana huyu sijui amebaka, mara amemuua mtu fulani. Hayo sio maadili mazuri, lakini ukiwa una hofu ya Mungu sana, hayo yote lazima uyapite, uyavuke.
Hadija, katika mambo ambayo huwa unayaona vijana wanafanya, ni mambo gani wewe, ni jambo gani wale linakusikitisha sana upande wa wasichana wenzako? Sema, "Bah, huyu anafanya fanyaje hiki, mbona mimi siwezi?"
Kwanza kabisa, mimi jambo ambalo linanisikitisha sana nikiona labda mwanamke mwenzangu anafanya, labda akivaa, yani akivaa unakuta mtu amevaa tofauti yani na maadili anavyotaka, unakuta amevaa tuseme kimini, kinguo kifupi, afu anatembea mbele za watu kabisa, yani anajiamini kabisa. Alafu kitu kingine labda niseme ambacho kinanisikitisha zaidi, kumuona mtu ambaye Anaingia katika makundi. Unakuta mtu ametoka kwao, yani wamemshepu vizuri, lakini akija chuo anabadilika kwa sababu ya makundi. Anajiunga na watu ambao unakuta labda wanamshawishi labda tufanye mambo fulani ambayo hayo mambo hata hayatakiwi. Mimi ndio kinachonisikitisha.
Hapa chuoni umeshawahi kushawishiwa ufanye nini ukavuka?
Hapana, sijawahi kushawishiwa.
Wanakuogopa.
Sijawahi.
Kwanza hivyo ulivyo tu Hadija unatisha. Yaani mtu mpaka aanze kukuapproach. Asante sana. Huyu ni Hadija ambaye bwana anazungumza namna hiyo. Hii studio yetu inatembelewa na wageni kadri muda ambavyo unakwenda. Karibu sana.
Asante sana kwa jina naitwa Kijungu Michael, na nipende kuchangia moja kwa moja kwenye mjadala wa kwamba mjadala unaoendelea hapa mbele yetu,
Yeah. Kwa hiki kizazi.
na pointi yangu moja kwa moja inaenda kwa mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu uliokuwepo zamani na sasa ni mifumo miwili tofauti. Ninavyoongea hivi sasa tunajua wengi mfumo wa elimu umebadilika kuanzia huko shule za sekondari, mitaala imekuja mipya. Kuna watu wanaanza kusoma mwanzo, anaanza sayansi, yani anaanza as a form 1, anaanza sayansi na wanaanza arts. Kwa kuna masomo yanapunguziwa. Mbali na hapo, kuna masomo yalipunguzwa toka mwanzo. Yale masomo yana mchango gani katika kufoster maadili? Nikisema wazazi wetu, mimi mamangu anapenda kunisimulia sana masomo aliyosoma. Ananiambia kuna masomo kama science scheme, kuna masomo ya maadili ambao amesoma, kuna masomo ya ufinyanzi na sanaa. Yale masomo ni maadili tosha, kwa sababu mtoto anakuwa na muda mwingi wa kujifunza vitu, maadili ya nyumbani na mashuleni anavyoenda. Kuna somo ananiambia ilikuwa inaitwa maarifa ya jamii. Yaani tayari unapata maarifa kuhusu jamii nendaje. Kwa hiyo ni mchango mkubwa wa maadili ambao hayo masomo unavyoongea mpaka sasa majority hayapo kwenye mfumo kabisa wa taaluma ambao tunasoma sisi sasa hivi. Sasa hivi wanafocus sana na masomo yanayoleta ajira. Wametoka kwenye upande wa maadili. Japokuwa wanavyotengeneza ajira, wakumbuke maadili yanamomonyoka kwa mfumo na system yetu hii ya ukuaji. Sasa sio kwamba warudishe yale masomo, lakini waangalie namna gani wanaweza kaongeza masomo ya kueneza sana au kuinfluence ile intensity ya maadili katika jamii na wanafunzi kwa ujumla. Kama kuna masomo naona yameanzishwa historia ya Tanzania na maadili, lipewe sana kipaumbele. Yaani ile inaweza ile linavyofundishwa inaweza likachukua nafasi hata ya mwalimu wa malezi shuleni, likamsaidia sana yani kuinfluence wale vijana. Masomo ya historia zamani watu walikuwa wanafundishwa historia yani in deep na uzalendo. Kwa mfumo wa elimu pia unachangia, na pia huo upunguaji wa muda wa malezi kwa vijana. Wazazi wengi sasa hivi, wazazi wa zamani tunaposema mama, tunasema mama alikuwa ni mlezi wa familia. Kweli alikuwa ni mlezi wa familia. Lakini tukisema sasa hivi mama anaamka asubuhi anaenda kazini anarudi usiku. Wamebezi kwenye utafutaji, hajui mtoto
Inamlazimu lakini.
ni kweli inamlazimu. Lakini pia mfumo nao ni changamoto kwa sababu watoto wana tabia ya kuficha nidhamu zao mbali na wazazi. Mtoto anaishi boarding au anaishi shule za day, hatusemi wasiishi, lakini kuna namna fulani waangalie hizo athari za kuishi huko, outcome zake zinakujaje kusolve hiyo tatizo. Mtoto anakuja nyumbani anakaa mwezi mmoja, anarudi shuleni. Mimi ni mwanga, nimesoma boarding, nimeyaona hayo. Tabia ambazo nilikuwa nazo siwezi nikazionyesha kwa wazazi. Kwa hiyo nikifika kwa wazazi nazificha. Mzazi anakuja kushtuka, maybe tuseme anakuja ku determine mtoto wake ana tabia za ushoga au elementi za ushoga. Muda ushakwenda. Wakikaa chini kutrace, wakimtafuta msaikolojia kuongea naye, mtoto anakwambia alianza akiwa darasa la 5, akiwa shule ya boarding. Kwa hiyo huko boarding penyewe maadili wa walimu na walezi wa maadili watafute njia mbadala za kuwafikia mtoto mmoja mmoja, ili kusudi wakija huku kwenye jamii ya leo tuwe na maadili mema, tusiwe tunakompea tena maadili ya zamani na ya sasa. Kwa hiyo tuanzie huko ndani. Na
Na Cecilia hapo amesema hiki kizazi hakijapotoka, mambo yako sawa kama zamani, yani basi tu sasa hivi kila mtu ikitokea tukio lishapostiwa.
ndio
Sasa kama unazungumza huu mrengo na kati mama yako zamani science scheme na nini, unakubaliana na Cecilia ama kizazi hiki kimepotoka zaidi?
nakubaliana na Cecilia, kizazi hakijapotoka. Ni Yaani ni changes ndogo sana ambazo haziwezi zikapeleka moja kwa moja kwenye upotoshaji.
Lakini zina impact.
Ni kweli zina impact, lakini kusema moja kwa moja kimepotoka ni asilimia ndogo.
Kijungu, zamani wazee wanatuambia mtoto akikutana na wakubwa anapiga goti mpaka wote wapite huku anaamkia anaamkia, kutokana na mafunzo aliyopata.
Naam. Ndio.
Sasa hivi unaweza ukapishana na Cecilia, anakwambia mambo vipi, na anakutana na muhuni mwenzake anamwambia kwani unataka kuninyima nini? Muhuni wa zamani huyo. Unasemaje hiki kizazi akijapotoka? Wakati zamani mtu alikuwa anamwamkia mtu mpaka aliyemzidi umri, yani kwa kumaintain tu heshima.
Kwa sasa tunasema population ni kubwa. Kwa mfano kwa wakazi wa Dar es Salaam huwezi ukapiga goti, watu ni wengi. Afu na hata nipende kuwakandamiza wazazi wetu. Kuna baadhi ya wazazi, mimi ni mkazi wa Tip Top. Kuna baadhi ya wazazi nahisi mazingira, ndio, nahisi mazingira mnayafahamu.
Manzese pale.
Kuna mzazi ukimsalimia shikamoo hawezi akapokea.
Ndio.
Sana sana kwa wazazi wa Dar es Salaam, ukimsalimia shikamoo hawezi akapokea. Kwa hiyo yeye ukimsalimia habari za saizi, habari zenu, mambo, anapokea. Au unaweza ukamsalimia mama shikamoo akakujibu mambo vipi. Kwa hiyo yani moja kwa moja amekupatia pigo in negative way. Kesho huwezi ukarudia tena kumwambia shikamoo. Kwa hiyo wazazi nao pia wanachangia maadili yetu kumomonyoka. Au unaweza ukamsalimia shikamoo akakwambia nimekuzalia nani, unanikuza. Kuna majibu kama hayo tunakutana nayo.
Kwa hiyo hiki kizazi hakijapotoka. Yaani hakijapotoka kwa viwango vya kulaumiwa sana.
Kwa viwango vya kulaumiwa bado
Dunia ni ile ile tu, ni matukio yanaripotiwa sana.
ni ile ile yani. Ni matukio kweli yanaripotiwa sana through social media na changes ndogo ndogo, lakini kupotoka sana bado.
Eti mtoto wa chazi unasemaje? Mbona mimi mnanipa nani sasa kama hujapotoka nyinyi, mbona wasichana wenzako wanapigana chuoni wanagombania bwana? Wanampiga mwenzao, yani wamempiga wamevuta hadi nywele.
Mi naweza nikasema kwamba ndio kweli kizazi hakijapotoka, ila yani tutakimbilia kusema ni utandawazi.
Ni utandawazi.
Yeah, ehe, kwamba kila kitu kinachotokea alivyosema Da Cecilia sasa hivi kinaripotiwa. Zamani ndio matukio yalikuwepo, lakini tulikuwa tuoni, ila kwa sababu ya teknolojia kila jambo linalotokea linaripotiwa. Huyu kafanya nini, linaripotiwa. Yeah.
Sasa Mheshimiwa Waziri, tumuwahi nani ili wanasema tukikuwahi unapona? Kwa stage tuliofika hapa, tuwawahi vipi vijana ili walau basi tupunguze hata kusikia matukio basi mitandaoni?
Kwa hatua tuliofikia, tunaambiwa samaki mkunje angali mbichi. Inabidi tuwahi kile kizazi cha Gen Z. Yaani watoto watakaozaliwa na kizazi ambacho kipo sasa hivi ndio tunatakiwa tuwawahi, kwa sababu
Hicho ndio tukiwahi. Kwa kufanyeje kama mzazi mtarajiwa?
tuwawahi kwa kuongea nao. Kizazi cha sasa hivi sio cha kusema kwamba kuna vitu utamficha mtoto. Ukweli na uwazi, unamwambia ukweli kwamba hiki, kama hii ni nyeupe ni nyeupe, kama ni nyeusi ni nyeusi, usifanye hivi, usifanye hivi.
Aha. Kwa hiyo tuwawahi watoto wetu.
Tuwawahi watoto.
Wewe unasemaje ili kuokoa hiki kizazi?
Okay, kimsingi bwana, ili kuokoa hiki kizazi, kwanza tuanzie ndani ya familia. Wazazi kama wazazi wakae na watoto wao wawajenge, yani kwamba hiki kitu jamani mnachokifanya sio sawa, kwa hiyo walee katika maadili yaliyonyooka. Pia jambo jingine lije katika swala zima kwenye ngazi ya jamii. Pia jamii nayo iplay role katika malezi ya mtoto, kwa sababu jamii ikiwa inazuia kitu fulani, yani vitendo fulani visifanyike, itasaidia pia vijana katika jamii husika kuepuka baadhi ya makundi. Pia jambo jingine lifanyike ni elimu tu mashuleni na pia makanisani. Naamini maadili yanajengwa ukiwa katika taasisi hizo, si ndio? Kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu utakuwa tuna hofu ya kufanya mambo yaliyo ya ovyo. Kwa hiyo pia inaweza ikasaidia. Asante.
Asante sana. Shukrani sana, shukrani sana kwa maoni yenu. Of course niseme tu tumeishia hapo kwa leo. Ngenga za Wananchi tukimaliza kuzungumza na vijana kuhusiana na maadili kuporomoka, hiki kizazi kimepotoka zaidi. Vijana wameniambia kwamba hiki kizazi hakijapotoka kama mnavyodhani. Cha kufanya watoto ambao tutawazaa sasa, kuanzia kule mpaka huku, watoto wetu tutakaowazaa inabidi sasa tuwatrain, tuambie jamani, 1 2 3, Tuwawahi mapema. Je, na wewe tukikuwahi mapema unapona? Mimi ni Samson Charles. Ngenga za Wananchi zimeishia hapa kabisa kabisa. Tutakutana tena wakati mwingine. Tutakuwa na nani na wapi? Usikose kufuatilia Ngenga za Wananchi zijazo.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Asante Samson Charles na ngenga hizo za wananchi, ukipiga stori na vijana, na nikumbushe.